Natumai ya kwamba wewe mzima wa afya na neema ya Kristo inazidi kukufunika popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupea neema ya kuja kuzungumza na ninyi kupitia maneno yake matakatifu. Nami naamini ya kwamba kwa wakati huu ambao Bwana ametaka tuzungumze, ana nia ya kusema na wewe. Kuna jambo ambalo nimelisikia leo mitandaoni, mdada fulani hivi anasema kwamba usimwamini mtu, mwamini Mungu. Usimwamini nabii wako, mwamini Mungu, mwamini Yesu. Unajua kuna baadhi ya maneno tukiwa tunayasema, maandiko yanasema tutumie akili sawasawa. Tunamjua Yesu kupitia neno lake, tunamjua Yesu kupitia watu wa Yesu. Swala tu ni mtu gani ambaye unatia tumaini lako ndani yake? Ni mtu gani? Kwa sababu kitendo cha kuambiwa usimwamini mtu ina maana ya kwamba chochote ambacho anachokiongea mtu huyo usije kamwe ukakiamini. Kwa mfano, nikakwambia usinywe maji haya, ndani yake mna sumu. Wewe kwa sababu unamwamini Mungu na kwa sababu Mungu hajasema, basi unakwenda unakunywa hayo maji, utakufa unajiona. Unajua kuna baadhi ya maneno ukiyatafakari kwa juu juu utayaona kwamba ni ya kiroho sana, kumbe ni ujinga. Usimwamini mtu, mwamini Mungu. Yaani ni kama mimi nije nionywe na mtu alafu nikae tu nasema namgoja Mungu aje aniambie. Utangoja mpaka utakufa, kwa sababu Mungu siku zote huwatumia watu ili kuwasaidia watu. Nimemsikia mdada mmoja anasema, na anaonesha ni maarufu sana, kwanza hata tena ni Marekani, yani anaongea hata kwa Kiingereza. Do not trust in people. Do not trust your pastor. Trust God. But also we have to remember that God always uses people. Ni kama gisi wewe usingelikubali kuamini mitume, usingelikubali kuamini manabii. Unajua cha ajabu ni kwamba leo hii watu mnawaamini mitume na manabii, lakini mnasema sasa hivi hamtaki kuwaamini watu. Nye watu, Mungu anatia kanuni na hiyo kanuni kusudi yake ni ifuatwe. Nimetaka tu kutoa ujinga huo katika akili za watu wale ambao wanasema kwamba usimwamini, wewe muamini Yesu tu. Nataka uelewe, Yesu tunamkuta hapa kwenye neno lake, lakini pia Yesu tunamkuta ndani ya watumishi wa Yesu. Nataka tu nikumaanisha kwamba usipomwamini Yesu usahau kwa, yani usipowaamini watu wa Yesu na neno la Yesu ambalo wanalizungumza watu wa Yesu, usahau kwa habari ya kumwona Yesu. Tafuta mtu mwaminifu, tafuta mtu aliye na moyo wa hofu ya Mungu ambaye atakaye kuelekeza njia vizuri. Waigeni manabii waliowaongozeni vizuri, mkauangalie mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Ninachotaka hapa tu kuonesha ni nini? Mungu siku zote anajaribu kuwaweka watu mbele kwa ajili ya watu. Title ya leo nataka nizungumzie kwa habari ya hatari ya kuwapotosha watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumzie hatari ya kuwapotosha watu wa Mungu. Malengo ni kwamba nataka uelewe, Mungu anawakabidhi watu wake. Mungu anawakabidhi watu mikononi mwa watumishi wake ili watu wao waweze kuwaongoza. Ndio maana ni hatari sana. Huyu mwanadamu unayemuona ana 80% za kukupoteza na ana 80% za kukuweka sawa. Mwanadamu unayemuona. Ndio maana mpaka leo kuna watu wamefanya mgomo kwenda kanisani kwa kwa sababu ya tabia mbaya walioiona kwa mtu anayekwenda kanisani. Hapo sasa uniambie, shida ni Mungu ama shida ni watu? Kwa kadri unavyoweza kuacha kuiga mambo mema ambayo yanazungumzwa kanisani kwa sababu ya mtu mmoja wa kanisani aliyetenda mabaya, vivyo hivyo jifunze kuiga mema ambayo wanayatenda wale watu wanaotenda mema kama vile watu wa Mungu. Mimi nataka nizungumze ya kwamba ifike mahali tuelewe kazi ya Mungu ni kazi ambayo inaomba watu wajipange kwenye mstari na wanyenyekee na wazidi kutulia. Lakini leo ujumbe wangu ni kwa watumishi. Nazungumza hatari ya kuwapotosha ama ya kuwakosesha watu wa Mungu. Msingi wangu naujenga kwenye kitabu cha Mathayo 18:6 mpaka 8. Mathayo sura yake ya 18 mstari wa 6 mpaka 8. Biblia inasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yafaa afungwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Maandiko yamesema hivi kwamba itafika wakati mambo ya kukosesha yatakuja, yaani hayana budi yatakuja. Mambo ya kupotosha maana ya ujumbe haina budi itakuja. Wakati wa watu kuhubiriana na kushauriana uongo haina budi wakati utakuja. Lakini maandiko yanasema hivi, ole wake mtu huyo. Na ameanza kusema vizuri, anasema bali atakayewakosesha mmoja wa wadogo hawa waniaminio. Nataka tu nikueleze ya kwamba wanaopotoshwa na kukoseshwa hapa sio kana kwamba eti ni wapagani, ni watu walioamini. Wanapotoshwa na kukoseshwa kwa njia gani? Kupewa ujumbe ambao sio kusudio la Mungu. Ujumbe ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa uelekeo sahihi na kinaweza kisikupe uelekeo sahihi. Watu wengi ndio maana fanya evaluation. Asilimia kubwa makanisa ya leo hatuna Wakristo ambao tuna uhakika kwamba watakwenda mbinguni, kwa sababu kama tu dhambi zao ziko nje nje, na kuhakikishia mambo ambayo mioyo yao imebeba ni mengi zaidi ya hayo ambayo tunayaona nje. Leo nilikuwa naongea na mzee wangu fulani, namwambia mzee, mimi nasikitika kwa sababu naona makanisa haya hatubebi watu, kwa sababu kama inafika mahali mtu ndugu yake anasimamishwa tu kanisani na yeye anaamua kutoka kanisani, wewe elewa tu tuko kwenye hatari. Sababu sasa watu kizazi cha leo, nyewe Wakristo nyie mnapokuja kanisani mnafikiri ya kwamba mnakuja kanisani kwa kumwonea mchungaji huruma, kwamba leo ngoja na mimi niendage tu kanisani nimsikilie huruma. Unashindwa kuelewa unakuja kanisani ni kwa faida ya maisha yako mwenyewe. Unatia kiburi na kufikiri ya kwamba ni mchungaji unayemwonea huruma. Ndio maana mnakuja kanisani na nyodo. Utaki uguswe, utaki ushauriwe, utaki uambiwe, eti kwa sababu wewe unakuja kanisani ni kwa kumsaidia tu mchungaji kazi. Lakini anasema hivi, ole wake atakayewakosesha mmoja wa wadogo hawa waniaminio. Ole wenu watumishi ambao mnakosa kusimamia nidhamu ya kiimani na mnakaa mnatafuta jumbe ambazo zitawapaka watu mafuta ili wawapendeni. Maandiko anasema, Paulo anasema kwenye Galatia kwamba hawa wana shauku na ninyi, lakini sio shauku nzuri. Je, mimi nimekuwa adui wenu kwa sababu ya kuambia iliyo kweli? Asilimia kubwa kweli ndio ambayo inaletaga mafarakano kati ya watu na watu.
Alianza Yohana kumwambia Herode ya kwamba sio vema kumwoa mke wa Filipi ndugu yako. Jamaa akawekwa ndani, matokeo yake akachinjwa. Ukweli siku zote unapozungumzwa, iwe popote pale utakapozungumzwa, waga unagawanya vikundi tu viwili. Uwe makini sana. Unahubiri kila siku, watu wanakuonyesha 32, uwahubiri neno la Mungu. Uwahubiri neno la Mungu, kwa sababu kazi ya neno la Mungu kwa kizazi hiki kilichopotoka lazima iguse mioyo ya watu. Lakini kuna watu ambao wameleta mambo ya kupotosha. Wamewapotosha watu wa Mungu, wamewakosesha watu wa Mungu, wamewafanya watu wa Mungu waishi kinyume na neno la Mungu, na ile wanalifurahia. Ngoja nikuonyeshe jambo moja hapa kwenye maandiko haya. Nitarudi hapa. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura yake ni ya 2 mstari wa 12 mpaka 17. Maandiko yanasema hivi: basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani, wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote atakayetoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama iliyokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mikononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yoyote itakayoinuka kwa huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuwa huko. Anaendelea kusema tena, kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoshwa, bali nyama mbichi. Tena ikawa yule mtu akamwambia, aokosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako ipendavyo. Ndivyo usema, sivyo? Lakini sharti unipe sasa hivi, la unipi, basi naitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao au wana wa Eli ikawa kubwa sana machoni pa Bwana, maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Angalia, hawa wana wa Eli walikuwa ni makuhani. Kumbuka Eli mwenyewe kuhani, watoto wake wawili ambao walikuwa ni Ofni na Finehasi, wote wawili pia walikuwa ni makuhani. Lakini jambo moja la hatari hapa linatokea. Hawa watu wanaanza kujitoa na kutaka kama vile kubeba vitu ambavyo vimetolewa dhabihu na sadaka na kuvitumia kwa ajili ya maslahi yao. Zamani sadaka ilikuwa ikitolewa, watu wanapanga wanakula pamoja. Ndio maana hata Musa walipokuwa wanatoa chakula walikuwa wanapangana hivi wanakula pamoja, na sio sisi leo. Sadaka inawekwa, anakula mtu mmoja tu. Cha kumi inawekwa, anakula mtu mmoja tu. Mambo ya Mungu hayaendi. Wanakula watu wote, idha ni kwa kuwasaidia wenye shida. Ndio kazi ya sadaka, kazi ya cha kumi. Ni ya mchungaji. Kwa nini? Tutakuja kufafanua siku moja hapa. Najua tu kutaleta mzozo mkubwa sana kati ya wachungaji wala sadaka. Tutakuja kuonesha kazi ya sadaka na kazi ya cha kumi. Sasa nataka uone hii dhambi ya watoto wa Eli. Lakini hawakuishia hapo tu. Baada ya kudhulumu, baada ya kuwa watu ambao wanabeba vitu vya wanadharau sadaka ya Bwana, wakaendelea na jambo lingine. 22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Kumbuka hawa ni makuhani. Kumbuka hawa wanaotumika hapa ni wahudumu katika hema ya kukutania, ama leo tunaweza tukasema kanisa. Lakini watoto wa Eli wanalala na hao watu, wanafanya uzinzi na hao watu. Ni kama walivyo leo wachungaji baadhi, analala na waumini wa kanisani, anazini na waumini wa kanisani. Hii ndiyo dhambi iliyopelekea nyumba ya Eli ingie kwenye shida, na anawakosesha watu wa Mungu. Anaendelea kusema, nitarudi. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosea mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosea Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana alikusudia kuwaua. Nataka uone kinachoendelea hapa. Watoto wa Eli wanawakosesha watu wa Mungu, wanakosesha wahudumu ambao walikuwa wakihudumu katika hema ya kukutania, huku wakifanya nao matendo yasiyostahili, huku wakiwaambia mambo yasiyostahili, huku wakiwafundisha mambo yasiyostahili. Kinachokuja kutokea, baba yao anapata ujumbe, anawaambia haya myafanyayo sio mazuri. Lakini unajua kuna kuisema dhambi na kuna kuikataza dhambi. Eli hakukuwa anaikataza dhambi. Eli alikuwa anaisema dhambi ya watoto wake. Kuikataza ni kumwambia mtu hiki unachofanya sio kizuri na hutakiwi tena kufanya hivi siku nyingine. Huko ndio kukataa dhambi. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Natamani kanisa ambalo linasimama na Bwana lisiwe na kiu ya kuona dhambi inaendelea, kwa sababu kanisa tunatukanwa kwa sababu ya matendo mabaya ambayo tunayatenda. Tunakosa kuelewa ni kipi ambacho Bwana anataka sisi tukiishi. Tunaishi tunavyojisikia kuishi, tunatenda tunavyojisikia kutenda. Matokeo yake ni Mungu anayetukana. Watoto wa Eli akina Hofni na Finehasi wanaendelea wanafanya mambo yasiyofaa. Eli anawaambia, hizi habari mnazozifanya wanangu sio habari njema nazozisikia, kwa maana mnawakosesha watu wa Mungu. Ndio maana nikwambia hatari ya kuwakosesha watu wa Mungu. Hawa watu mwisho wao walikufa, na baba yao naye kwa sababu hakukataza uovu, naye aliposikia habari naye alikufa. Maisha yao yakaishia hapo. Ndicho ambacho Mungu aliongea na Samueli, nitafanya jambo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake itawasha. Alikuwa anazungumzia kwa habari ya nyumba ya Eli. Nitapiga tukio kwenye nyumba hii ya Eli ambayo watu wote humwamini kama ni kuhani, lakini watu watakuja kuelewa. Leo angalia, kwa sababu tu baba yako tu ni mchungaji, unachukulia badada wote wa kwaya wote ni mabibi yako. Kwa sababu umaarufu uimbaji, unachukulia kanisa ya Mungu kwamba unaweza tu kumpa yeyote mimba na kuzaa na yeyote. Huna hatia moyoni, huna shida moyoni, unasema hapo unapotosha watu wa Mungu. Nataka nikwambie, ogopa sana mtu yeyote anayekwenda kanisani, hata kama atakuwa ni muovu, alimadamu utamtendea jambo lolote litakalomtoa kwa Mungu, unataka ugombane na Mungu, kitu ambacho wengi hamuwazi. Ole wake. Ni kweli mambo ya kupotosha yatakuja, mambo ya kukosesha yatakuja, lakini ole wake mtu yule. Nataka uelewe, Mungu hapa ampi ole aliyepotea, anampa ole aliyempoteza. Ndio maana shetani ana hukumu kubwa kuliko wewe, kwa sababu yeye ndo ambaye anakushawishi wewe ukosee, na wewe unapomshawishi mtu akosee, wewe una shida. Ole wake mtu yule atakayemkosesha mmoja wa wadogo wao. Fahamu ya kwamba yapo maisha mengine baada ya haya, na yapo baadhi ya mambo ukiyafanya lazima uwe unajioji kwa nini. Kwa sababu maisha ya kuishi bila kujielewa yatatupelekea watu wengi tufike pabaya. Tunaishi maisha ambayo hatujui yatatufikisha wapi. Ndio maana leo kama unataka uende eneo ambako kuna matukio ya hovyo, nendaga tu kanisani. Ndio maana asilimia kubwa ya wanaoitwa Wakristo, baada ya kuona tumeshindwa kutunza utakatifu kanisani, tunaitumia vibaya neema. Narudia tena, makanisa yetu mengi tumeshindwa kutunza utakatifu, ama tumeshindwa kuyafanya maisha matakatifu uwe mfumo wa maisha ya kanisa. Tumefeli kulifanya hilo. Matokeo yake tumejificha kwenye kichaka kinachosema neema ama msamaha. Maandiko yanauliza hivi, je, tutende dhambi sana kwa sababu neema ipo? Jibu linasema hapana, la hasha. Sasa leo kinachoendelea, baada ya kushindwa kutunza maadili ya wokovu, baada ya kushindwa kutunza ujumbe ambao Bwana alitaka watu wake wahubiriwe, tunaenda sasa tunaleta maandiko, samea 7 mara 70, atakaye kukosea umsamee. Wewe ndugu, hata Mungu ni mgumu sana wa kusamea. Eli alikuwa ni kuhani, kwa nini asisamee watoto wake akina Hofni na Finehasi? Hapo ndo utajua Mungu aamini ujinga wa kufanya dhambi maksudi eti ndio ombe msamaha. Huo ni ujinga tu. Unakosea maksudi, unataka tu mtena omba tu msamaha. Ombaga msamaha kwengine, sio kwangu. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo unaangalia, unakutana na mtu, unamwambia mtu wa Mungu, hili sio jema, hili sio jema, hili sio jema, lile sio jema. Mtu hataki kukuelewa kwa sababu masikio yake yameshatekwa na ibilisi. Kuna klipu ambayo nilitoga hapo nyuma nikasema mateka wa ibilisi. Mtu yeyote ambaye unaishi maisha ya dhambi, wewe jua tu shetani ndio ambaye amekuteka. Nataka uelewe ya kwamba baada ya haya maisha yapo maisha. Na kama baada ya haya maisha yako maisha, unatakiwa ujifikirie. Wewe kama vile mtumishi wa Mungu, umekuwa sababu ya watu wa Mungu kuishi vibaya. Unafikiri Mungu atakufanya nini? Kama tu ya watoto wa Eli. Walikuwa makuhani ndio, lakini ukuhani wao haukuleta faida kwenye kingdom ya Mungu. Matokeo yake waliwakosesha watu wa Mungu. Sasa Mungu hakuna jambo ambalo hawapendi kama mtu kukosesha watoto wake. Unakuta watu walikuwa wanaishi vizuri, unakuja na vinjili. Bwana anaangalia moyo. Hata kama ukizini sio dhambi, hata kama ukilewa sio dhambi, hata kama ukivaa vimini sio vibaya. Asema sawa, kaaga, panda mpaka juu sana, hubiri sana ujumbe kama huo, lakini dhambi ya watoto wa Eli inakungoja. Sio vema ufanyavyo, unawakosesha watu wa Bwana. Kumbuka mimi watu wangu wakija vyovyote vile haina shida. Kaaga na watu wako. Ila kumbuka hata Ukristo una maadili yake. Kama usivyoweza kwenda vyovyote kwenye interview ya kazi, kama usivyoweza kwenda vyovyote kazini kwako, vivyo hivyo kwa Mungu unapokuja kuna kanuni na taratibu ambazo lazima uzifuate. Nasikitika kwa sababu watu wengi mmekuwa vikwazo vya kupelekea kazi ya Mungu iendelee mbele. Sasa hivi anayewarudisha watu nyuma tena sio adui mkubwa tunayemwona shetani, bali ni mwanadamu uliyemwona hapo. Ndio maana nikwambia tangu mwanzoni, angalia sana wanadamu walio karibu na wewe. Hao ndio wana asilimia karibia 80 ya kukufanya ukae sawa na ukae vibaya. Kaaga tu na muamini Mungu, hakuna shida. Una imani na Mungu, hakuna shida. Ila ungeshajua kwamba Mungu anawatia watu kwa ajili ya watu, usingelisumbuka hivyo. Mimi nikusihi uelewe kazi ya mtu inatakiwa iwe imedhibitika na kuthibitishwa mbele za Bwana. Hata kama inaweza ikakugharimu kubaki watu wachache Ama kutokuwa na marafiki wengi kwa sababu ya kusimamia kweli ya Mungu. Kubali hivyo, kwa sababu haitakufaidi kitu kuwa na marafiki wengi lakini ambao hawaendi katika njia za Bwana. Mimi napendaga kuambia watu, kama ingekuwa kuwapata marafiki, labda tungeshawapata wengi, lakini kinachoendelea ni nini? Hatuwezi tukarafikiana na yeyote kwa sababu yeyote, bali tunarafikiana na mtu baada ya kuona kuna kusudi la Mungu ndani ya mtu huyo. Baki na Mungu, ishi na Mungu, simamia watu wa Mungu kama atakavyo Mungu. Kumbuka, wewe umepewa tu wajibu wa kuwasimamia hao watu, wa kuwalisha na kuwaelekeza, na sio vinginevyo. Swala la wao kukupenda ama kukuchukia inategemeana na chakula unachowapa. Lakini mtu yeyote anayekuchukia kwa sababu umemwambia makosa yake, huyo achana naye. Tuko duniani kuwekana sawa. Mwanadamu umeletwa duniani kwa sababu ya wanadamu wenzako. Hicho ndo lazima uelewe. Na nyewe wazee wa Roho Mtakatifu, mimi namwaminigi tu Mungu, siwezi nikamwamini mtu, simwogopage mtu. Achaga kumwogopa mchungaji wako, tuone hata Mungu mwenyewe utampendeza. Ndio maana unakuta watu kwa sababu ya kujifanya wa kiroho sana, tunapoteza hata maadili ya kanisa kwa sababu ya watu fulani wanajifanya kwamba ni wa kiroho zaidi. Ifike mahali tuelewe, wachungaji kama makuhani wa sasa, tulisimamie neno la Mungu tu. Tusiwe na tabia kama za watoto wa Eli. Tusiwe na tabia kama ya Hofni na Fineasi, kwa sababu walikuwa na mwisho mbaya. Na kama na sisi tutaendelea kuwa hivyo, pia kuna uwezekano tukawa na mwisho mbaya. Hii ninataka tu nikwambie ya kwamba kama wewe ni mtumishi wa Bwana, hakikisha umejisimamia. Ni bora watu wakakuona ni mbaya, lakini hakikisha watu wa Mungu wamekaa sawasawa na neno la Mungu. Siku zote nawaambiaga, kanisa kukua, kanisa kukomaa haina maana ya idadi kuwa kubwa ya watu, bali ina maana ya wanaoingia katika kanisa hilo wakoje na Mungu. Mungu amhesabu mtu kwa sababu anakwenda kanisani, lakini pia Mungu amhesabu mtu kwa sababu unakaa nyumbani, kwa sababu kuna wajinga fulani wanasema, mimi siwezi enda kanisani, hata nikikaa tu nyumbani hakuna shida. Nasema hata ukikaa nyumbani nadhani una shida nyingi, kwa sababu hata dhambi hujaacha. Mungu anamhesabu mtu kama tu unakaa katika njia za Bwana. Hiyo tenda unachotakiwa kukitenda, ishi unachotakiwa kukiishi. Lakini watumishi wa Bwana, tujitoe katika dhambi za kuwapotosha watu wa Mungu. Ujumbe ambao tunaotoa tunaujua tu, kama sio ujumbe wa Mungu, jinsi usivyoweza kutokeza matunda kwa watu tunaowaongoza. Siku zote tunawahubiri watu uzinzi, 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 lakini uzinzi bado uko pale pale. Uasharati, uasharati, lakini bado uko pale pale. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wa Mungu hawafundishwi wanachotakiwa kufundisha, na watumishi wa Bwana tumekalia tu mambo ambayo sisi wenyewe tunaona kwamba yatakuja kutufaidi sisi. Mungu atusaidie, atutie nguvu.